Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uendelee kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo ni tarehe 27 ya mwezi huu wa tatu na mwaka ni 2024. Nikuombe wewe Mkristo, wewe mchungaji, mtume, ni askofu, ni mwalimu, ni mwinjilisti, yamkini ndani yako pia Bwana ameweka utumishi ndani yako, kwa maana ya mtu mwenye karama ya maombi, karama ya ushuhudiaji, na mtu yote ambaye Bwana huwa anatumia katika nafasi yake. Ninaomba unisikie sana hiki ambacho leo nitakizungumza. Bwana ameniambia vitu viwili. Jambo la kwanza ameniambia kwa Roho wake, akaniambia amka asubuhi, nenda ukaliseme hili, nenda ukawakumbushe watu wangu, nenda ukawaeleze kuhusu habari ya kumbukumbu, wakumbushe. Na la pili, Bwana akaniambia nenda kawape maelekezo nini cha kufanya katika jambo hili. Naomba nianze na jambo la kwanza ambalo Bwana ameniambia nije nilikumbushe. Na mimi nataka nianze na kuzungumza kwa kupitia kitabu kile cha Mhubiri 3, utaanzia mstari wa kwanza, ukiwa na muda uende ukasome. Ile chapter inazungumzia kuhusu habari ya nyakati, kwamba kila kitu kina wakati wake na majira yake chini ya mbingu. Nasema kuna wakati wa kurusha mawe, kuna wakati wa kukusanya mawe, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Anasema kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Kila kitu kina nyakati zake. Kila kitu kina season yake. Kila kitu. Nyakati ambazo tuko nazo hivi leo tunapozungumza hapa ni nyakati ambazo tunaelekea katika uchaguzi. Mwaka huu wa 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka wa 2025 tuna uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais. Bwana ameniambia niseme leo mapema hii nikumbushe watu, maana watu wamejisahau. Jambo la kwanza ninaomba nianze na kukumbusha katika eneo lile la urais. Alafu eneo la pili nitazungumza katika ngazi ya udiwani, uwenyekiti na ubunge. Nyakati hizi ambazo Bwana ametupa, nimesema na leo narudia tena kusema, rais analetwa na kanisa. Nyakati hizi ambazo tuko nazo leo, rais analetwa na kanisa. Naomba nirudie tena mnisikie na niwakumbushe. Nyakati hizi ambazo Bwana ametupa, nyakati ambazo rais wa nchi ataletwa na kanisa. Na huyo rais ni Josephat Gwajima. Narudia tena, ni Josephat Gwajima. Watu wa Mungu, wa Kristo, muelewe hili. Muache udini, muache udhehebu. Mimi sio mtu wa ufufuo na uzima. Mimi hata kwa asili yangu ya kiimani ambako nimetokea, mimi nimetokea KKT. Nimeanza kumshika Mungu nikiwa kanisa la KKT, na baadaye ndio nikaja Huduma ya Kristo. Kwa hiyo hata kiasili, kwa maana ya udhehebu, mimi na yule Bwana ni watu wawili tofauti kabisa. Lakini pia kuna baadhi pia ya masomo yake mimi pia siyaafiki. Lakini Bwana amesema huyu bwana, huyu ndugu, huyu ndio rais. Kwa hiyo Mungu ametuambia Wakristo wote wa madhehebu yote kwamba kwa sasa, kwa nyakati hizi, kanisa langu la Tanzania, rais wenu ni huyu. Mimi sitaki kuwa mnafiki. Sitaki kuwa mnafiki mbele za wanadamu. Sitaki kuwa mnafiki mbele za Mungu. Sitaki kabisa kwamba Mungu ameniambia hivi, alafu nikija kwa wanadamu nianze kuumauma maneno. Siumi maneno. Najua kabisa hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Wanadamu wana mapungufu yao. Hata pia Josephat Gwajima, yeye pia ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni mwanadamu. Kuna maeneo pia ana mapungufu yake. Msianze kumhukumu kwa mapungufu yake. Angalieni makusudi ya Mungu yaliyoko ndani yake. Bwana ameniambia nije niwakumbushe. Niwakumbushe watu wa KKT. Niwakumbushe watu wa Catholics. Niwakumbushe watu wa TAG, wa EAGT, wa Huduma ya Kristo, watu wa Jodevi Ministry, watu wa Ufufuo na Uzima, watu wa Arise and Shine, watu wa Kwasuguye, watu wa kwa Mzee wa Upako, watu wa kwa Tony Kapola, Nikumbushe watu wote wa Mungu tulioko Tanzania. Bwana ameniambia nije niwakumbushe, maana mnasahau. Mnasahau na mnajisahau. Bwana ameshawekea mtu mbele. Na yoyote ambaye ana mashaka na haya anayezungumza, na aombe, asali, Mungu atamwambia, kwa sababu Mungu ana kawaida ya kuongea na watumishi wake wote. Hii habari ya mtumishi wa Mungu Gwajima kuwa rais sijaona mwenyewe, sijaonyesha mwenyewe. Mungu ana kawaida akitoa habari yake haambii mtu mmoja, anaambia kila mtu. Watumishi wote wa Mungu wanaambiwaga. Wengine tu kwamba hawana platform kama hii ya kuzungumza, lakini wapo ambao tayari washajua. Wako maaskofu ambao washaambiwa, mitume washaambiwa, wako pia baadhi ya manabii washaambiwa kwamba president ni huyu hapa, washaambiwa. Lakini mnajisahau. Naona kabisa mnajisahau. Naona kabisa kuna roho ya udanganyifu inataka kuwaingia. Bwana ananiambia niwakumbushe, mteule wake ni Josephat Gwajima. Unajua mtumishi, kuna maisha baada ya urais. Sikiliza, kwani leo hapa naishije leo? Naishije leo? Maisha yangu mimi yanamwangalia Mungu, hayaangalii mtu. Maisha ya watu wa Mungu yanamwangalia Mungu, hayaangalii mtu. Mungu anawatumia watu kukuinua. Ibilisi pia anawatumia watu kukupiga. Mungu huyu huyu pia anatumia maeneo kumuinua mtu. Kwa hiyo Bwana ananiambia nije niwakumbushe kwamba nyakati hizi kanisa ndiyo litamtoa rais, president. Litamtoaje rais? Kwa kuzungumza, kwa kufundisha. Huyu anaanza udini. Hapana, sio udini, sio udini. Maana kama ni udini, kauli yangu ni ile ile. Kwa nini watu wanaapa na Biblia? Na mimi niko pale pale. Yaani msinitoe kwenye track. Msinitoe kwenye barabara. Yamkini mimi naongea udini, basi mziondoe zile Biblia kule bungeni na kule Ikulu, kwenye maapisho kule mtoe, kwenye mabaraza ya udiwani mtoe kule, muondoe kule mahakamani. Mtu ambaye anaenda kule anaapa na Biblia muondoe. Kwa nini tukiongea habari za urais katika dini zetu na mnainua maneno, mnainua mdomo kwamba huyu ni mdini? Kwa nini? Mbona hamuoni zile Biblia kule mahakamani? Mbona mzioni? Mbona hamuoni ile misahafu kule? Why? Kwa nini? Nyerere akasema ataapishwa kwa dini yake, ataapishwa kwa imani yake. Kwa nini aseme vile? Anajua watu wana imani yao. Serikali haina dini, lakini watu wana dini zao. Mimi kama Mkristo lazima nifundishe vizuri kwamba rais anayetufaa kwa Wakristo ni huyu, tumpeleke kwa raia, raia wampigie kura. Raia wakimkataa basi, wakimkataa basi. Kwani wangapi bwana? Okay, kuna habari ile ya Samueli. Bwana akamwinua Samueli awe kiongozi wa Israeli. Kwa lugha ya leo akawa kama ndo rais wa Israeli. Akamuinua Bwana. Baadaye watoto wa Samueli wakaanza kuamua vibaya. Israeli kachukia, wakaambia Samueli, Samueli umekuwa mzee sasa, tuletee mfalme. Samueli akalia kwamba mmeomba neno ambalo ni baya sana. Mungu akamwambia Samueli, usiwachukie hao watu, usiwakasirikie hao watu, maana hajakukataa wewe, ni mimi, ni mimi. Kwa hiyo kawape Sauli, alafu waambie Sauli atawawekea kodi, Sauli ataoa mke zaidi ya mmoja, Sauli ataingiza utumishi. Kawaambie haya kwamba haya ndio yatakayo wakuta, lakini kawape kile ambacho wanakihitaji. Samueli akaenda kawapa Sauli. Mpaka napoongea leo hii hakuna system ya kibinadamu inayosimama isiyokuwa na Mungu. Hakuna. Kwa nini? Mungu ndio anayeinua wafalme na wakuu. Eliya anaambiwa na Mungu, nenda kamtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, kamtie mafuta Yehu awe mfalme wa Israeli, mtie mafuta na Elisha awe nabii mahali pako. Mungu ndio anayeinua, ndio anayesema nani awe mfalme, nani awe mkuu, nani awe mtumishi. Anasema Bwana Mungu peke yake.
Sasa naona mmeanza kulagaiwa, mmeanza kupewa pipi, mmeanza kupewa peremende, mmeanza kupewa vimilioni milioni, mmeanza kupewa nyie mnampinga Mungu, nyie mnampinga Mungu, mnampinga Mungu. Bwana amesema mteule wangu ni huyu Josephat Gwajima. Huu ni wakati wa kusema. Okay. Kuna watumishi wa Mungu hapa ambao mnamwogopa mama. Kwamba unajua tukiongea hivi Mama Samia atajisikia vibaya. Mama, huo ndio unafiki. Huo ndio unafiki. Mama mwenyewe amesema hivi, kama ni siasa, alikuwa anawaambia watu wa siasa, fanyeni siasa za ustaarabu. Kama kuna mtu ana maoni yake, atoe maoni yake kwa ustaarabu. Asitukanwe, asikashifiwe, asikejeliwe. Kuna ubaya gani? Mimi nikasema leo hii Bwana ameniambia rais ni Gwajima. Ubaya uko wapi? Ubaya uko wapi? Uko wapi? Ndio. Mbona wakina nani January Makamba anasema hivi rais ni mama na huyu anaendelea. Mbona amesema vile? Yeye mbona ameongea vile? Kwa nini wewe usiseme na wewe? Why? Mwelewe, vinywa vinaumba. Warumi 10:10 anasema kwa kinywa mtu ukiri na kupata wokovu, kwa moyo mtu huamini na kupata haki. Ukianza kukiri maneno, wokovu unakuja. Sasa nyinyi hamkiri, mnaongelea huko chumbani, unajua rais ni Gwajima, rais ni Gwajima. Mnaongelea huko, ongeeni hapa. Hawa watu hawajui kuchagua. Fundisheni watu wajue. Ndio. Okay, nitaongea ukweli kabisa, ukweli kabisa wa Mungu hapa. CCM kule wana katiba yao ambayo inaruhusu kila mgombea urais baada ya miaka 5 achukue fomu. Huu utamaduni wametoa wapi huu kwamba eti ukisikia kuharibu katiba sasa ndio huko, ndio huko sasa, ndio huko sasa. Katiba mweke wenyewe, alafu eti baadaye mje mwazuie watu wasichukue fomu kama ile ya Membe. Umeona? Yaani kama ile ya Membe ambayo ilikuwa achukue fomu kule, mambo yakawa kama tulivyoona. Hapana. Kama kuna mtu ana passion yake akajipima akaona anafaa kuwa president na achukue fomu, alipie, aingie kwenye kura za maoni. Alafu wana CCM mumzuie wenyewe sasa, lakini msizuie mtu asichukue fomu. Hii lazima iongelewe na maaskofu muongee, manabii muongee, mitume muongee, muambie wa CCM kwamba huu utamaduni umetoa wapi? Mmetoa wapi? Katiba mmeandika wenyewe. Mnawasema hawa hawana demokrasia. Mnawasema Chadema kwamba hawa hawana demokrasia, kwamba mwenyekiti ni huyo mmoja miaka yote. Mbona na nyinyi mmetoa wapi hii? Mmetoa wapi hii? Mmetoa wapi? Mbona hamna? Mmetoa wapi hii? Na ndio kitu ambacho sasa hivi wanataka wafanye. Wachungaji mzungumze, maaskofu wa KKKT ambao mlipewa milioni 150 pamoja ndio mlipewa zile hela, lakini muongee ukweli. Mseme ukweli. Ndio kule kwa Arise and Shine ulipewa ndio sadaka ya shilingi milioni 20 umepewa, lakini kwenye ukweli uongee ukweli, useme kweli ya Mungu kabisa. Haijalishi huyu mtu, yani msio wanafiki, msimnafikie huyu mama, msimfanyie unafiki. Semeni kile ambacho kipo ndani ya moyo wake, na yeye pia ajijue kwamba yeye yuko wapi, na yeye pia aelewe kwamba yuko wapi na afanye nini, ajielewe. Sasa mnamzunguka mama, mnamchora chora, mnampiga piga tu picha, mnamchukua tu movie, ni hivi tu, ni hivi. Kwa nini? Ni dhambi pia kabisa. Askofu mzima ni mnafiki, anajua kabisa ndani ya moyo wake anamkataa huyu mama, alafu ni unafiki tu, anamzumu tu, anamzumu, anamzumu tu kabisa. Na mama, nikwambie mama yangu, nikwambie ukweli kabisa, ni bora ukatembea na watu ambao wanaeleweka kabisa. That's why hata mimi leo naongea hapa, mimi Bwana ameniambia mteule ni Josephat Gwajima, ikatokea Gwajima. Okay, acha niishie hapo. Lakini Bwana ameniambia kawakumbusha hawa watu wajielewe, kawakumbusha hawa wajielewe, kawakumbusha wajielewe hawa, maana wanaongelea huko chini tu kwendwa. Na mwingine sasa Bwana ameniambia kabisa, si useme, sema.
Sema, weka wazi, weka wazi, sema. Bwana kabisa ameniambia kwamba rais ni tuambie mama, okay. Rais wenyewe wa nchi, mama yetu amesema kabisa hivi, nimewaruhusu semeni. Okay. Biblia inasema hivi kwenye Isaya 6, baada ya kufa kwake mfalme Uzia na alimuona Bwana. Isaya alikuwa hawezi kuongea kwa sababu Uzia alikuwepo. Sasa Uzia hayupo sasa. Kipindi cha Magufuli tulifunga midomo, tulikuwa hatuwezi kuongea. Kipindi kile ndo ilikuwa tuongee huko chini hivi hivi, tuongelee huko hivi hivi, kwa sababu kile kipindi yule mzee alituzuia kusema. Ma YouTube haya tukawekewa makodi makubwa, wengine tunajua kabisa hali zilivyo. Mimi sasa hivi hapo uneketi kodi ya YouTube hii milioni 2 nawezea wapi? Siwezi kulipa mimi, naacha, siwezi. Kabisa tuongee, tuambiane ukweli hapa. Ndio ilikuwa hivyo, ndio tulifunga midomo na bunge pia lilizuiliwa, watu wasipate taarifa za bunge, ndio walifunga. Ndio. Kwa hiyo wakati ule ni kweli wakati wa kuongea chini chini, lakini wakati huu mama ametuambia hivi, ongeeni, zungumzeni. Mbona mnakuwa wanafiki? Mnakuwa wanafiki kwa nini? Bwana ameniambia rais anatoka kanisani. Na Bwana akaniambia kwamba rais anatoka kanisani, rais ajaye, nataka niweke sawa sawa hapa, rais ajaye ni Josephat Gwajima baada ya mama. Baada ya mama. Naweka sawa sawa hapa. Rais ajaye baada ya mama ni Josephat Gwajima. Chukua kauli ambayo nimeongea hapa, nisikie vizuri. Bwana kabisa anaweza akasema ni huyu, lakini kama hamtosimama kwenye zamu, nini kinatokea? Okay. Anasema kwenye Kumbukumbu ya Torati, nazishuhudia mbingu mbele yenu, nimewekea uzima, nimewekea mauti, baraka, laana na uzima. Chagueni uzima mpate kuishi. Kwa hiyo Bwana amedisplay, wewe ndio uchague. Nimekuwekea huyu hapa uzima, huyu hapa baraka, hii hapa mauti, hii hapa kifo. Chagua katika hapo. Lakini Bwana nashauri hivi, mimi Bwana nakushauri hivi, chukua uzima upate kuishi. Sasa Bwana amedisplay mtu wenu wa Kristo, mtu wenu ni huyu, ni huyu ndio mtu wenu. Tunakaa tu hapa unafiki tu, unafiki tu, mnampa ibilisi nafasi, mnampa ibilisi nafasi, mnampa tu, mnampa tu, mnampa tu kabisa. Bwana asifiwe sana. Mimi naongea ukweli, mimi sijali, naongea tu ukweli. Na pia mama rais wangu wa sasa hivi hapa Mama Samia anielewe tu kwamba mimi Bwana ameniambia rais ajaye ni Josephat Gwajima. Yeye kama ana mpango wa kuendelea, hiyo ni shauri ya kwake. Siko hapa kwa ajili ya huyu mama ni mtukane labda ni mzazi, hapana. Kiumri yule ni sawa tu na mama yangu mzazi. Jinsi ninavyoheshimu mama yangu naye naheshimu vile vile. Lakini mimi nasema Bwana ameniambia Rais Gwajima kabisa, wazi tu. Kwa ni yeye tu mwenyewe achague. Sasa nyie wengine nyie msianze kujenga jenga hapo unafiki. Mimi nasema ambacho Bwana ameniambia. Na akaniambia niwakumbushe enyi wa Kristo, Mungu aliahidi kwamba katika viuno vya Abrahamu ataleta mfalme. Katika viuno vya Abrahamu mataifa yatakuja na ufalme. Wakati wa ufalme ulipofika, ufalme ukaja vibaya. Kwa nini watoto wa Samueli walifanya mabaya, wakafungua mlango, Sauli akaja? Na sisi hivi Bwana ametuambia huyu ndio mfalme. Tukikaa vibaya tu Sauli anaingia. Tukikaa tu vibaya Sauli anaingia. Sasa Bwana ameniambia niwakumbushe hilo ni la kwanza. La pili, usiku wa leo Bwana akanionyesha kuhusu habari ya uchaguzi wa wabunge, madiwani na wenye viti. Akaniambia wabunge, madiwani, wenye viti wanaletwa na wanawake. Narudia tena, Kanisa litamleta rais, wabunge, madiwani, wenye viti watawekwa na akina mama. Narudia tena, mimi nitumie lugha ya mtaani, mimi ni msanuaji, mimi ni mshtuaji, na washtua watu wa Mungu mlioko CCM ambao mnataka kushika ubunge, nataka kushika udiwani, kashikeni wakina mama, kashikeni wanawake, mabinti hawa, kashikeni. Hao ndio wenye kura zenu. Narudia tena, katika urais, marais washike kanisa. Atakayeweza kushika kanisa vizuri tayari yeye ni rais, sababu rais yupo kanisani na Bwana amesema huyu hapa. Kwa hata huyu mhusika kama asiposhika makanisa, nini ambacho kinatokea? Kinatokea kama ile ya nani? Ya Yona. Mfalme akatengua unabii, akatengua unabii, akafa Yona, akafa mtumishi wa Mungu. Na hapa naambia hivi, katika ubunge, wenye viti, udiwani, Bwana anaambia, ambia hawa watu kura zao ziko na kina mama, sio wanaume, ziko na kina mama. Okay. Wanaume hawa ni kama watu watajazia, lakini Bwana ananiambia hivi, wakina mama. Alafu nikaona kuna watu ambao ni wavuta bangi. Wavuta bangi hawa wamekula bangi, wamekula bangi vizuri. Wao tayari wametangulia kwa kina mama kabisa. Nikaona jamaa mmoja ni mtu mzima, ni mzee, amekula bangi yake vizuri, tayari ameshakuwa mwehu mzuri kabisa, ameenda kwa kina mama, alafu anawashawishi. Nikaona mpaka mke wangu amechukuliwa, ameenda kwenye ile hafla, kwenye ile mkutano, wamejaa pale, yule mzee anazungumza, anashawishi. Lakini nikaona mbona huyu mzee anawaambia watu waimbe nyimbo ambayo ina makosa. Nikaona wanaimba wimbo ule wa taifa, Mungu ibariki Afrika. Ile nyimbo huwa ina beti mbili. Ya kwanza ni Mungu ibariki Afrika ya kwanza, afu ya pili Mungu ibariki Tanzania. Sasa huyu bwana akachanganya beti mbili katika moja, beti mbili katika moja. Alafu akawa anaiba wanawake, anawaiba. Alafu wanawake nikaona wanampa kura kwa siri. Yaani wanampa pesa kwa siri, wanampa value kwa siri. Yaani hawa mama hawa wakawa wanampa thamani huyu mvuta bangi kwa siri. Hawaongei mdomoni, lakini kwenye mioyo yao wanampa kura yeye. Bwana akaniambia kawashtue. Kawashtue haraka, waambie hivi kura wanazo akina mama. Mnisikilize. Mnisikie vizuri. Watu wa Mungu mlioko Chadema, mlioko CCM, mlioko ACT, mlioko CUF, mlioko kule kwa Shimrungwe NLD, kama ndani yenu Bwana amewaiteni kuwa wabunge, amewaiteni kuwa wenye viti, kuwa madiwani, kashikeni wakina mama. Wamama ndio wenye kura zenu. Kama ni kwa ngazi ya chama, kashikeni wamama kwenye chama. Narudia, mnisikilize. Hawa wanaume hawa hawana kura zenu, hawana. Bwana ananiambia hivi, waambie hawa wanaume hawa hawana kura zenu. Hawana. Katika ubunge, udiwani, wenye viti, wanaume hawana kura zenu. Hawana. Wanaume kura zao zipo kule juu, kwenye urais kule juu kule, na kanisa ziko kule, lakini kwa akina mama huku ndio kuna kura za wabunge, kura za wenye viti. Kwa hiyo yule ambaye ataenda kushika vizuri kule, basi huyo ndo atakuwa mbunge. Kwa hiyo watu wa Mungu ni washtueni, acheni kulala, mmelala. Wakristo mmelala. Okay. Hebu niondoe hii Wakristo, maana tayari hapo wataanza mdini, mdini, mdini. Watu wa Mungu, amkeni, changamkeni. Imani pasipo matendo imekufa. Usikae tu hivi naamini. Nenda kwenye action. Daudi mwenyewe alitiwa mafuta ya uongozi, lakini aliingia msituni, alienda akapambana kabisa. Mwangalie pia Yehu.
Yehu ndio amepewa mafuta ya ufalme, lakini pia alienda akapambana. Wewe usikae hivi. Hata Suleiman kabisa Bwana akasema yeye ndio mfalme. Nini imetokea? Suleimani ameenda pambana kwa akili. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, kuna wabunge, watu wa Mungu mmekaa, Bwana atatenda. Hatendi kwa staili hiyo. Hatendi kwa, nenda haraka kwa hawa Obama. Enda haraka kwa hawa wanawake. Msikie vizuri. Leo hii binafsi yangu namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Asilimia kubwa ya wamama wa kipindi hiki cha miaka hii 10, wengi wao wamemshika Mungu. Miaka hii 9, 10, 8 hii. Watu wengi wana mwamko wa kumshika Mungu. Watumishi wa Mungu, endeni kule. Nendeni. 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 Oh. Nendeni. Jinsi ambavyo mnalala ndivyo jinsi wenzenu wanachukua hao wenzenu. Okay, kuna kauli wanatumia, hizi ni siasa za kidini, ili tu mpoe. Msipoe. Msipoe, amkeni, msipoe, amkeni, msipoe. Wana kauli ambazo huwa wanaziongea ili wawazime na wao wachukue faida hapo. Msipoe. Muwaulize hivi, dini na siasa, waambie hivi, mbona na nyinyi mnawapa na hii? Ile Biblia kule, ile Biblia kule bungeni ni ya nini? Ile Biblia kule Ikulu ni ya nini? Kwenye baraza la madiwani ni ya nini? Kule mahakamani ni ya nini? Amkeni, muamke. Yaani Bwana asifiwe sana. Hakuna uchaguzi mgumu sana kama huu unaokuja huu. Ni mgumu sana. So, yani sio mwepesi. Kuna mtu anaweza akapigwa moja bila. Yaani kuna mtu anaweza akaotoa pap, alafu ndio tuheli. Yaani ndio hiyo ndio imeenda kuzimu hiyo kabisa. Yaani katika eneo la kutengeneza ni miaka hii miwili. Hey. Na nasema hivi, baada ya uchaguzi huu kuisha, mtaona huyu Steve ambaye anaongea hapa. Sijui kama ataongea tena. Sijui. Huu ndio wakati watu wa Mungu muamke. Bwana ananiambia hivi, nendeni kwa akina mama. Wavuta bangi washaenda. Wavuta bangi washaenda kwa siri. Wameenda kuwashika wamama, wameenda kuwashika, wameenda. Nyie shtukeni. Shtukeni. Shtuka, shtukeni. Wenye bangi washaenda. Na hao jamaa lengo lao sio hata nchi, sio nchi, ni umiliki wa mali, umiliki wa mali ndio lengo lao. Wana maisha magumu. Hebu niache, hebu niseme. Watumishi wa Mungu ambao mko Chadema, endeni kwa wamama. Watumishi wa Mungu ambao mko CCM, nendeni kwa wamama. Watumishi wa Mungu ambao mko ACT, mko kule NLD, kwa Hashim Rungwe kule, nendeni kwa wamama. Bwana anaambia kura zenu zina wamama, zina wanawake. Zina wanawake. Ndio maana yule ambaye anafanya mkutano wa kisiasa, kama umeona wanawake ni wengi, kura hizo hapo tayari umeenda. Kama unafanya mkutano wa kisiasa alafu wanaume ndio wengi, ujue ubunge upati. Ujue kabisa tayari hiyo ni ishara kwamba hapo hamna ubunge, hapo hamna udiwani, hapo hamna wenyekiti. Nikaona wenyeviti wa mtaa wameanza kimbia, wabunge wametulia, wametulia. Yaani muona hapa ninapoongea hivi, wenyeviti wa mtaa tayari wameshtuka, wameenda. Ila hawa wabunge hawa ambao ndio watunga sheria wamelala, hawaendi tena, hasa wa chama fulani. Okay, nisiseme. Ndio kuna siku nitasema, lakini sio leo. Wa chama fulani hivi wao ndio wamelala huko, wamelala, wamekaa tu, makofi tu, makofi tu. Je, mnapitwa, mnapigwa. Hayo ndio ambayo Bwana ameniambia nije niyaseme leo. Nikumbushe hivi, rais anatoka kanisani, wabunge, wenye viti, madiwani wanatoka kwa wakina mama. Naweka clear.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ajaye, anatoka kanisani. Kanisa ndo lenye maamuzi ya kumtoa rais kwa kipindi hiki, na kipindi hiki kitaisha, watapewa wengine kumtoa rais, ila kipindi hiki ni cha kanisa. Wabunge, madiwani, wenye viti wanatoka kwa akina mama. Kwa hiyo watu wa Mungu, nendeni kwa akina mama. Na bahati nzuri, watu wa Mungu, mna fursa nyingi sana. Mna fursa, mna makanisa kabisa, mna makanisa mnayo, mna huduma mnazo. Lakini ondoa makanisa, ondoa huduma, pia mna uwezo pia mkasali mkaomba. Mna watu ambao tayari Bwana ameshawaweka tayari kusema kwa ajili yenu, wapo. Mmelala, you are sleeping, mmelala.